Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
14 sio wamefariki huko. Kwa hiyo wale wa Senegal wako kwenye maombolezo, wamesogeza show yake mbele. Kwa hiyo Diamond ameniambia Baba Levo usisogeze tena. Maana nilikuwa nimesogeza siku za kuzaliwa mbele. Nilikuwa nimesogeza siku zangu za kuzaliwa mbele ili sherehe yangu Diamond awepo, dalali mwanamke awepo. Sasa tajiri mwingine ameongezeka. Tutegemee mambo mengi sana kwenye birthday party yangu ambayo itafanyikia pale Upepo siku ya Jumapili. Mje tu enjoy, dalali mwanamke atakuwepo na kila kitu. Njoo na hela zako pale pale na kila kitu. Nenda pale, mpe dalali mwanamke asoba na siku ya kesho kutwa yake ambayo itakuwa Jumanne, unapelekwa site unachukua kiwanja. So that is good. I'm so happy. Maisha yangu ni mazuri kwa kweli. Na wazidi hela machawa wote. Hamna chawa yoyote. Hata ID tulikuwa tumetaka kuna chawa ambaye tunataka kumpa, nimemfukuza kwa sababu nimeona huyu anaweza kutuletea shida. Anaweza kutuletea shida, nimemfukuza. Hii dili nitakuwepo mimi mwenyewe. Sasa hivi sitaki kuwa na dili na chawa mwingine yoyote, kuwa connected naye. Hiyo dili za nyuma hizo zinatosha. Sasa hivi madili yote, hela zote nakula mwenyewe. Mwe huu mkubwa.
Nikaribishe maswali matatu ya mwisho.
Baba Levo, ukaribu wako na Mwijaku sasa hivi umekuwaje? Kwa sababu tunakuona mna rekodi video nyingi.
Sina ukaribu wowote na Mwijaku. Nataka niwaambieni. Sina ukaribu wowote na Mwijaku na sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Nawaambieni ukweli, sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Afanye mambo yake, yeye aendelee na vitu vyake na kila kitu na njaa zake. Sitaki ukaribu wowote na Mwijaku. That enough. Tena dada, naomba uniheshimu. Sitaki, sitaki, sitaki. Nishakataa.
Lakini una ukaribu na H Baba.
H Baba nimemwombea radhi kwa Diamond kwa sababu sisi wote unajua jamani, kila mtu anatafuta maisha, au sio bana? Unaona mtu amekaa sehemu ameteseka, anapata shida na kila kitu. Na yeye ni ndugu yangu wakanda aziwa pamoja. Nimeongea na Diamond, alikuwa hataki, oh Baba Levo unazidi kuniongezea watu, ningesema hapana. Msaidie H Baba, atakuwa ni wa mwisho. Au sio bana? H Baba mambo yake yamekuwa mazuri, yamelainika, na H Baba kwa mshahara ambao anaupata Wasafi Bet, ana uwezo wa kununua kiwanja Kigamboni, Kimbiji, mtaa Golani kwa dalali mwanamke, na akapata kiwanja kwa milioni 4, siku ya mita 400, na akapewa hati ndani ya siku 4. That enough.
Lakini inasemekana mmemnunua H Baba
Kwa sababu ya nini?
kwa ajili ya kumsema Harmonize.
Harmonize ni nani? Mbona kama Harmonize ni nani? Mbona kama ni mtu ashajipotelea zake? Mko mnazungumzia watu washapotea. Bana. Tuachane na hivyo vitu ndugu yangu. Mimi ninachojua bana, Kirandage hayupogi.
Naitwa Elisha kutoka Lili Media.
Yes.
Swali langu najielekeza moja kwa moja kwa hiyo kampuni Dalali Mwanamke. Kumekuwa na matatizo na migogoro ya viwanja. Hasa mtu anaweza kanunua kiwanja labda kutoka kampuni fulani, akakaa baada ya miaka kadhaa ameshajenga, alafu baadaye anaambiwa bwana, hii sehemu umejenga labda hii haikuwa sehemu sahihi ya kujenga. Sasa wewe kama dalali mwanamke unatofautishaje au kuna kitu gani cha ziada ambacho unakifanya kuhakikisha kwamba mtu anaponunua kiwanja kwako ni halali na hatakutana na migogoro mingine yoyote, labda kuuziwa mtu mwingine?
Nashukuru ndugu yangu Rick Media. Kwanza kabisa, unajua siku hizi kila mtu akiamka anasema mradi mradi. Yaani kila mtu akiamka as long as ana email, anafungua Instagram account na yeye anaposti tu miradi. Naenda straight kwenye jibu.